Hapa ni nyumbani kwa mhubiri na nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa la Ngurumo ya Upako, ambaye alifiwa na mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Nick Davie, ambaye kwa kipindi cha muda mrefu alikuwa ni mtayarishaji pamoja na mtangazaji hapa nchini Tanzania. Leo hii mwili wake umepumzishwa hapa kwenye nyumba hii au kwenye makazi haya, na hii ni baada ya kufariki dunia usiku wa kuamkia Disemba 12, 2023 baada ya kuugua. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika hapa na imeshuhudia mazishi au shughuli nzima ya maziko ilivyofanyika hapa hii leo. Pamoja na hayo pia wasanii mbalimbali ambao wamewahi kufanya kazi tayarishaji Nick Davie maarufu kwa jina la Nisha wamefika hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki, ambapo wasanii mbalimbali wameweza kufika hapa akiwemo Joh Makini, tumemwona pia Gele wa Rhymes, lakini tumemwona Ben Pol, Fid Q, Mwaisa pamoja na wasanii wengine mbalimbali wameweza kufika hapa na wote kwa pamoja wameweza kuzungumza jinsi ambavyo wameweza kumfahamu marehemu Nisha.
Rudini nyuma, rudi nyuma kidogo, upige picha mkiwa rudi nyuma. Sawa sasa, rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma.
Tumekuwa tukifanya vitu vingi, tumekuwa tukifanya vitu vingi. Amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mdundo akiona huu ni mkali na anahitaji mchanaji, nafikiri sura yangu kwa anamuijia kwanza, ananipigia, ananitumia beat. Amenitumia beats nyingi, nimetumia kama ile bendera ya chuma na midundo mingine mingi tu mikali ambayo bado sijaitumia, kaniacha nayo. Lakini kabla tujafika katika huku ambako tumefika hivi sasa, nitaka niwakumbushe tu ndugu waandishi na wanahabari. Huyu hapa ni Gentries. Gentries ndo msanii wa kwanza kushuti video na Nisha. Yaani alivyojigundua ana kipaji cha kushuti music video, this is the guy alioanza naye kushuti naye video. Lakini cha kushangaza unajua ni kipi? Gentries siku hizi hafanyi muziki, anajihusisha na muziki. Ana msanii wake anaitwa Game Boy. Ndo msanii wa mwisho Nisha kushuti naye video. Sijui mnaelewa vizuri? Yaani alianza kushuti na bosi. Sasa bosi aliacha muziki katikati hapo. Akawa na msanii ana manage. Huyo msanii wake ndo msanii wa mwisho ambaye Nisha shoot naye video. Kwa hiyo labda ndugu waandishi mniruhusu mimi nisogeze kipaza kwa Gentries kumuuliza ilikuwaje hiyo experience ya wao, walikutana wapi na vitu kama hivyo, kwa sababu sio tu kama ndo mtu wa kwanza kushoot naye video, huyu ndo msanii ambaye ashawahi kufanya naye album nzima. Umeelewa? Jamaa kaproduce album, anapiga machorus, huyu ana rap. Ana historia naye ambayo ni kubwa zaidi. Mlikutana wapi Gentries?
Mara ya kwanza kukutana na Nisha ilikuwa kwenye Fnuk Studio pale kwa Samtimba.
Nook Studio.
Kwa Samtimba pale alikuwa amekuja kuchukua zile plugin za production, then nikawa nachana pale, akanisikia kwenye beat za Samtimba, akanipenda, akaniambia nafungua studio yake hivi karibuni, so akanialika studio, then akanipenda, tukaanza kufanya production naye kuanzia audio, album, mpaka tukaja kuwa marafiki na ndugu mpaka leo tumefikia hapa.
Okay, tunafahamu wewe ulikuwa na ukaribu sana na msanii Nisha. Mara ya mwisho kuzungumza naye mlikuwa mnazungumza nini au mlikuwa kwenye project gani?
Kikubwa zaidi sio mambo ya project, kwa mambo ya familia tu, labda familia, watoto, ndugu, watu hivyo. Kwa hiyo mambo ya muziki tulishaachana nayo kabisa, tuangalie mambo ya muziki. Sababu asharudi Arusha kufanya mambo ya kurudi na familia, mimi nilikuwa niko Dar na familia. Kwa hiyo hakuna issue nyingine mambo ya muziki, mambo ya familia na urafiki uliobakia hapo.
Ni kitu gani ambacho utamuenzi nacho Director Nisha?
Utu, alikuwa na utu sana. Kile ambacho alikuwa nacho alijaribu kushare na watu na sisi tukakitumia, tumefaidika nacho, watu kibao wamefaidika, wamekuwa na manufaa kupitia yeye. Na umeona watu wengi wamekuja leo hapa, si kazi rahisi kwa sababu aliishi na watu vizuri, alishare alichokuwa nacho. So ataendelea kubaki kuwa mioyoni mwetu.
Nisha ana tofauti kubwa ipi na madirector wengine wa Bongo Flava wa Tanzania?
Alikuwa ni mbele, yuko mbele ya muda. Angalia video alizofanya mwaka 2011, 12, Kuna watu mpaka leo bado hawajaweza kufika kufanya level hizo hapo. So ni mtu ambaye
Lakini pia ni director fulani ambaye hakuwa anaangalia hela, sijui umenielewa vizuri. Muda mwingine anaweza kama amependa mziki wako, anakufuata na script bana, na script hii hapa tayari nishalipia location na kila kitu, hebu ongezea hela kidogo tuchukue vifaa tushuti.
Yote na pata niwapo
Kwa hiyo alikuwa na msaada sana katika tasnia yetu, kasaidia watu wengi.
muzika utau
Mimi sikumbuki mtu ambaye kafanya naye video kamlipa.
nao
Umeelewa vizuri, na hata video, thamani ya video zake na alichopata ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana kuna interview moja nimekuwa nikiona ikitrend inasema mwandishi alimuuliza, wewe mbona kama unaringa?
wanyonge
Akamjibu kwamba hapana, mimi siringi, isipokuwa niko proud na vitu ambavyo nimeaccomplish.
poza
Yaani kwamba anajivunia vitu ambavyo ameweza kuvifanya, kuvifanikisha.
uongoze
Umenielewa? Kafanikisha hivyo. Mimi na yeye tulikuwa tuna plans nyingi.
vipofu.
Tulikuwa tunapanga plans ya kufanya album,
Sasa tunakwenda kwenye hatua ya mashada ya maua.
short film na vitu kama hivyo. Alitamani siku moja
Wakati huu tutaanza na baba na mama.
nije kanisani kwao, nije niperform Tajiri Yangu, ile ngoma ambayo nilifanya na Paul Clement.
Mchungaji Mtume
Akawa analalamika kwamba kibao kimoja hakitoshi, maybe inabidi ufanye kingine.
Dunstan Maboya ambaye aliongoza.
Kwa hiyo akanitumia beat nyingine kabisa ya kufanya ngoma ya gospel nayo. Kitu ambacho naweza nikawaambia hapa juzi kati bana, nimecheza blunder moja mbovu kidogo.
Ngoja kidogo, subirini kidogo.
Baada ya msiba wake nilizama kwenye chat zangu za mimi na yeye, umenielewa, nika scroll huko juu nyuma kabisa, nikakuta mwaka jana alinitumia bonge moja la beat. Nikamwambia hili beat ni kali na nitalitumia, and I just can't wait for your comeback, nikimaanisha kwamba naona namna ambavyo watu watampokea kwa hilo dundo, kama ambavyo alinipigia dundo la bendera ya chuma. I just can't wait for your comeback bro. Unajua alichonijibu? Aliniambia fingers crossed, but I can't see that happening anytime soon. Kwamba tuendelee kuombeana, lakini sioni hiyo comeback ikitokea anytime soon.
Nimkaribishe Mtume Akio aweze kuweka msalaba pamoja na shada pamoja, alafu tutaendelea.
Kiukweli ilinipelekea nizime simu afu kisha nitafute shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu ilinivuruga kabisa. Acha tuendelee na hizo ratiba za hapa. Asanteni jamani.
Tumepoteza kijana ambaye ni very talented, mshikaji wetu, mtu ambaye kwa kipindi kifupi cha maisha yake aliyoishi duniani amekuwa na mchango mkubwa
Baada ya hapo aje Bibi Foibe.
kwenye industry yetu. Kwa hivyo tumekuja kuwafariji na kuwapa pole wazazi wake, ndugu jamaa na marafiki.
Bibi Foibe afatwe na baba mkubwa na baba wadogo.
Na tumekuja kumsindikiza ndugu yetu Nisher katika safari yake ya mwisho.
Tafadhali naomba watu wa mashada msogee karibu, kwa sababu tuko watu wengi, tukomboe wakati.
Yeah.
Ukitajwa mashangazi, ukishatajwa unakuja unaweka.
Okay, Ben Pol ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na msanii Nisher.
Ndio baba niwaelekeze namna ya kuweka.
Nini ambacho pia unaweza ukakizungumza?
Usimame upande huu.
Mimi nachoweza kuzungumza ni kwanza ni nilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa za msiba, na ndio hivyo, unakuwa hauna cha kufanya. Unajua ni kitu ambacho nguvu yako haiwezi kufanya chochote zaidi ya kukubali na kushukuru na kumwombea.
Baada ya Bibi Foibe nimesema baba wakubwa na wadogo wafuate hapo. Unaenda unachukua unaweka, sitarudia kutaja tena moja moja, yani tuendelee sasa.
Kwa hiyo lakini
Na mashangazi kama na waume zao pamoja,
sio msiba mdogo kiukweli, sio msiba mdogo kwangu binafsi na hata kwenye tasnia, kwa sababu
mwakilishi wa bibi mza mama, ninaomba tuweke, kisha chukua, tunaenda kuweka.
alileta chachu nzuri kwenye eneo la utayarishaji wa video, na ameinspire watu wengi, amementor watu wengi ambao wengine tunaona mpaka sasa wanafanya kazi kubwa. Hakuwa mchoyo katika kile ambacho alikuwa anakifahamu, alichokuwa anakijua.
Tuokoe muda wa weka mashada ni zaidi ya 40.
Lakini pia ile work ethic yake unamuona kwenye set anavyofanya kazi, anavyoamka mapema, anavyoenda huku anafanya.
Mwakilishi wa bibi mza mama afuatwe na wajomba,
Kwa kuna vitu ambavyo alikuwa anaweza kukufundisha kwa maneno na vingine kwa kumuona tu, unaona wewe unaweza kuboresha maeneo gani kwenye kitu chako wewe.
wakina mama wakubwa na wadogo, mama wakubwa na wadogo.
Kwa hiyo mengi zaidi tutasema, lakini
Baada ya hapo
kumuombea tu Mwenyezi Mungu ampokee na sisi tukijiandaa.
nafuata mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya waliopo.
Yeah.
Director pia kitambo nilivyokuwa mdogo, na baada ya kuwa kwenye mziki akabahatika akawa director wangu, na alikuwa ni future director na ni future director wa kila mtu, yani kila msanii alikuwa na wish kufanya kazi na Nisher, kila msanii alikuwa na wish kushutiwa na Nisher. Kwa hiyo nafasi yangu ilipofika nilifurahi, na alifanya kama kunisupport pia. Alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri, yani alikuwa ni mtu ambaye Anaweza akaja na nguo yake location akakupa wewe ukavaa ukashutia, ili mradi kwenye video uweze kuwa mkali.
Mona na mume wake,
Kwa hivyo alikuwa na moyo mzuri na tunamwombea huko aliko, Mungu aweze kumbariki.
Monica na mume wake,
Wewe umekuwa ni mtu wa mwisho kushoot naye video.
Ya ndio, mimi ni mtu wa mwisho kushuti naye video.
Ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa sana na bado pia kaniachia kitu kikubwa sana kwenye view, yani kwenye vision ya video ya namna ya kushoot. Kuna namna alikuwa ananifundisha, hata kama ukiwa na director mwingine mwambie azingatie engo hii, engo hii, engo hii, na ni kitu kigumu kumpata director akufundishe msanii ku direct video. Kwa hiyo mimi video zangu na shoot na madirector wadogo, lakini natumia mbinu za Nisha alizokuwa ananifundisha.
Okay, we ni msanii ambaye Nisha ni wa mwisho kabisa kufanya na wewe video. Hebu tuambie hiyo video inaitwaje, lakini pia je, kuna gharama zozote ambazo ulichangia?
Video inaitwa Sijaokoka. Na kama gharama sikuweza kumlipa pesa, yeye alifanya kwa moyo. Gharama ni gharama tu za sisi wenyewe, kugharimu usafiri, kugharimu mavazi, kugharimu hiki na hiki, lakini yeye nilimsikilizisha mziki akaupenda, akaja mpaka Dar es Salaam akashuti na mimi tukamaliza kwa moyo mmoja, na kazi ikafanya vizuri, na yeye ni mtu wa kwanza kunitambulisha mimi kimziki pia.
Madirekta wajifunze nini kupitia kwake?
Nisha nimemfahamu muda mrefu, nafikiri kuanzia 2009, 2010, 11, 12, kipindi kile ana studio yake Njiro pale ya kurekodi.
waziri mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya waliopo, mbunge wa Arumeru na mbunge wa Arusha fuate,
So Nisha bana, kipindi mimi niko South, Nisha alikuwa ananiagiza nguo za kuvaa.
Mheshimiwa diwani,
Nisha alikuwa anapenda kuvaa sana. Umeona? Naweza kusema mara ya mwisho kama alikuwa ananiaga kwa sababu Jumapili ya mwisho ya mwezi uliopita tarehe 12 alinialika kuja kanisani kushiriki na mzee pale.
lakini pia Ana Sirikwa kwa niaba ya majirani, huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru.
Kwa hiyo Jumapili tulikuwa naye tarehe 12 kanisani, alafu Jumanne, Jumatatu jioni napigiwa simu na yuko hospitali.
Anafuata Mtume
Sasa nikajiuliza labda alikuwa amekuja kutuaga au amekuja sijui, yani kwa sababu amenikutanisha na watu wake wa karibu, alafu ndo yeye hayupo tena.
Dunstan Maboya, Bishop Bendera,
You understand?
Rais wa BAKT
Kwa hiyo namfahamu na nitamkumbuka kwa mengi sana. Nisha, he was humble man, he was humble, alikuwa mcheshi, kila mtu anajua hilo, yani kila mtu anaongea kitu kicho hicho.
kutoka Stanbic Bank, Stanbic
Kwa hiyo kinachoniuma ni kwamba yani I don't know, sio alikuwa ndo ananiaga, sijui.
kufuata NMB,
Tumekaa kanisani pale na tukapiga na picha mwanangu. No, this is picha yetu ya mwisho Jumapili mwezi uliopita. Nisha huyo hapa, Monica mdogo wake, mimi huyo hapa. So I don't know, kila kitu kina maana yake. So apumzike tu, tutaongea mengi, lakini mwisho wa siku Mungu alituleta na Mungu ametuchukua. Kwa hiyo.
watumishi wa
Kiukweli huu ni msiba mkubwa sana kwenye tasnia ya mziki, filamu.
NYU au Ngurumo ya Upako.
Mi moja kati ya watu ambao nilikuwa najifunza mambo ya kuproduce filamu.
Anafuata Prophet Harry kutoka South Africa na Pastor Mokate iliyokuja pamoja,
Nisha alikuwa ni mtu ambaye tunashauriana vitu. Hata alikuwa ananitania kipindi ambacho nimehamia Arusha, alikuwa ananiambia bwana, Jelly njoo bwana tu shoot kama Apocalypto nini, unajua zile. Ananiambia sasa hivi uko Arusha tufanye kitu. So namkumbuka kwa vitu vingi. Alikuwa anampenda sana mtoto wangu wa kike wa kwanza, anaitwa Bake au Queen. Nilikuwa nikimposti tu ananiambia da bwana wewe. Kwa hiyo nikawa namuona, hiyo ilikuwa ni zamani, kwa hiyo nikamwona ni mtu pia ambaye anapenda kuwa na familia, kuwa na watoto. Na Mungu kamjalia amepata watoto.
mwakilishi kwa wanangurumo wote aliwa
So all in all tutaongea mengi, ila Mwenyezi Mungu kamchukua, tunamwombea alale salama. Na tukumbuke tu kwamba na sisi binadamu njia yetu ndio hiyo hiyo. So blessing, Nisha alikuwa mtu poa, everybody knows that. So Mungu amlaze pema.
Asante sana.
Ledulila
Pamoja pamoja.